Kuna wakati unahisi kama kuna vitu vinatembea tembea ndani ya mwili wako. Jambo hili linakunyima amani. Unawaza ni nini kinachosababisha hivi vitu kutembea tembea. Kuna wakati mwingine mambo kama haya yana mahusiano na mambo ya kiroho. Kuna wakati adui huwa anatumia mashambulizi kama hayo ili kuweza kuwafanya watu waweze kupata mateso na wasipate dawa. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu ni dawa na maombi ni dawa. Tunapoomba, Mungu anafanya zaidi ya vile tunavyofikiri. Maombi yana nguvu. Maombi yanaweza kukuletea majibu ambayo katika hali ya kawaida usingeweza kuyapata kama vile ambavyo ulikuwa unategemea. Mungu ni mkuu kuliko mawazo yetu. Mungu ni mkuu kuliko fahamu zetu. Karibu tumshirikishe Mungu katika maombi ya uponyaji dhidi ya vitu vinavyotembea tembea kwenye mwili wako. Nina hakika utapokea uponyaji na utapokea amani, maana tunaye Yesu ambaye ndiye mponyaji wetu. Basi utakapoendelea kuomba, endelea kufuta na kuondoa kila ambacho unahisi kiko ndani ya mwili wako na utaona uponyaji. Baba Mungu, nasema asante kwa ajili ya mtu huyu, umeniunganisha naye kwa njia ya maombi. Sauti hii igeuke iwe moto. Sauti hii igeuke iwe moto katika ulimwengu wa roho. Nami naenda kuharibu kila madhabahu za giza. Ninaharibu sasa kila mashambulizi ya vitu vya kutembea tembea. Kama kuna wadudu ambao shetani amewatuma juu ya mwili huu, nami nawalipua kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza iliyotumwa kwako, ninaamuru katika ulimwengu wa roho irudi kwa aliyeituma kwa jina la Yesu Kristo. Ewe madhabahu za kichawi na kiganga na kimizimu, roho za visasi na malipizi, back to the sender in Jesus mighty name. Rudi kwa aliyekutuma kuanzia sasa, na kutangazia ewe shetani, rudi kwa aliyekutuma. Toka kila madhabahu za giza, kila magonjwa yaliyo sirini, kila wadudu ambao umewekwa nao, na wapangua kwa jina la Yesu. Na pasua hizo nguvu za giza. I command fire, I command power in Jesus name. Pokea uzima wako kuanzia sasa. Hiyo madhabahu nao wadudu na hizo roho za uharibifu ndani yako, toka kuanzia sasa. Na sambaratisha hayo mateso yasiwe kwako tena. Uwe mzima kuanzia sasa, na kutenganisha na kila nguvu za giza, na kutenganisha na kila uharibifu. Toka nguvu za giza, toka kuanzia sasa. Chomoka, mwachie mtu huyu, toka, achia mahali hapo. Anapoendelea kufuta, anapoendelea kuondoa, natamka uzima, natamka uzima. Toa vitu vyenu vyote mlivyoweka sehemu yote ile kwenye mwili, ondoa sasa, ondoa kwa jina la Yesu. Naondoa, naondoa, naondoa hizo madhabahu, naondoa hizo nguvu za giza zilizowekwa ndani yako, ziondoke sasa, ziondoke sasa, ziondoke sasa. Kila msimamizi anayesimamia hayo mateso kuanzia sasa akamatwe, apigwe. Toka, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa, na kutenga na kila nguvu za giza, na kutenga na kila uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea kibali. Neema ya Bwana iwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako, na kutamkia ufungulivu kuanzia sasa. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu, amen. Na kutangazia uzima katika ulimwengu wa roho na mwili pia. Yarudie rudia maombi haya, utaona muujiza wa ajabu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Unatamani uwe mmoja kati ya wanaopokea maombi na vipindi vya kiroho na vitoa kila siku? Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Lakini pia TikTok nitafute kwa jina la Pastor Godwin Ndelwa. Kuna maombi tele yaliyo wazi kwa ajili yako. Mungu akubariki, akutende mema, uwe na wakati mzuri.